As you have heard, I'm Bishop Walter Sawe
Jinsi umesikia ni Askofu Andrew Tatu
of Nazarene Kingdom Worship Center,
kutoka Royal Blue Gospel Church
and also I'm the Bishop of United Churches of God's Kingdom Mombasa,
na pia ni bishop mmoja wa Mission Life Gospel Church kule Mombasa.
United Churches of God's Kingdom Mombasa.
Amen.
Amen. Thank you for this privilege
Asante kwa fursa hii
to be honored today
hata kuheshimika siku ya leo hii
here in Kibra PCEA Social Hall
hapa Kibra PCEA Social Hall
in the UCOC conference.
katika kongamano hili la wachungaji,
To be given this opportunity for 10 minutes
hata kupewa nafasi ya dakika 10
to share the word of God.
kuweza kushiriki neno lake Mungu.
I'm also happy for the ministers who had shared with us.
Nami pia nina furaha kwa wale watumishi wamekuja na pamoja nasi pale mbele.
The word was encouraging and of insight.
Neno lilikuwa la kutia moyo na pia la kujenga.
So I thank our founder of UCOC, Bishop Victor, for coming to Nairobi,
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa askofu wetu Victor kutembelea hapa Nairobi
for extending an olive branch for our brothers who are in Nairobi.
na hata kueneza ama kupanga mikono zake kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako Nairobi.
Yes, thank you. I want to share the word of God.
Ningelipenda kushiriki neno lake Mungu.
The theme of the word is realizing your assignment.
Kichwa cha ujumbe huu ni kutambua kazi yako.
In the book of Acts,
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 10, verse 38,
mstari wa 10, mlango wa 10 mstari wa 38,
here I read,
hapa mimi nasoma
how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost
jinsi vile ambavyo Mungu alimpaka mafuta Roho Mtakatifu Yesu na nguvu,
and with power, who went about doing good
ambaye alikwisha kwenda na kutenda mema,
and healing all that were oppressed
akiwaponya wale walikuwa wamefinyiliwa pamoja na shetani,
of the devil, for God was with him.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
God, hallelujah.
Amen.
May the Lord bless the scripture. Hallelujah.
Bwana abariki neno lake. Amen.
Realizing your assignment.
Kutambua ama kuelewa kazi yako,
As you know from the scripture,
jinsi unavyoelewa kutoka kwenye maandiko.
before Jesus was anointed,
Kabla Yesu hajatiwa mafuta,
he was seated in the synagogues,
alikuwa amekuja keti pale kwenye jukwaa
just teaching the word of God.
akiwa anafundisha tu neno la Mungu.
And now the Bible says, when the power of the Holy Ghost came upon Jesus Christ of Nazareth,
Na kufika hapo maandiko yanasema mara tu mafuta ya Roho Mtakatifu yalipomshukia Yesu Kristo mwana wa Nazareti,
he realized his assignment.
akatambua kazi yake.
And now he went out of the synagogue.
Baada ya kupakwa mafuta alitoka nje,
He went to the land of the Jews.
akaenda kule kwa watu kule nje,
And he went to the land of Jerusalem.
na akaenda kule Yerusalemu.
And the Bible says we all witnessed what the great things that he did.
Na maandiko yanasema kwamba na wote wakashuhudia mambo makubwa aliyotenda, hata wagonjwa,
Healing the sick and delivering those who were oppressed.
na akiwakomboa wale walikuwa wamefinyiliwa.
Today, brethren, United Churches of God's Kingdom,
Leo wapendwa, ushirika wa makanisa pamoja Kenya
through our founder and vision bearer, Bishop Victor Petrovich,
kupitia kwa mwanzilishi na aliye na maono Askofu Victor
he has come to Kenya so that the great women and men of God
ameingia Kenya ili watu wa Mungu aliye mkubwa, watu kwa wanaume,
may realize their assignment in the kingdom of God.
waweze kutambua kazi yao kwenye ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You've been doing ministry because you are called to do ministry.
Umekuwa ukifanya huduma kwa maana umeitwa kwenye huduma.
Before Bishop Victor came to Kenya, you've been preaching as women and men of God.
Kabla Askofu Victor hajakuja Kenya, umekuwa ukihubiri kama mke ama mume wa Mungu.
Women of God have been bishops in the pulpit.
Wake wa Mungu wamekuwa maaskofu kwenye madhabahu,
There have been pastors in the pulpit.
wamekuwa wachungaji kwenye madhabahu,
There have been evangelists in the pulpit.
wamekuwa wainjilisti kwenye madhabahu,
And the men of God have been prophets in the pulpit.
na wanaume wa Mungu wamekuwa manabii kwenye madhabahu, wamekuwa ni mitume na maaskofu.
There have been the bishops and the apostles. But today here we come with the good news from United Churches of God's
Lakini leo kwa maana amekuja, amekuja na habari njema Tupatie hali ya kuelewa sisi ambao ni wake na wanaume tuweze kutambua kazi yetu
As great men and women of God to realize our assignment so that the kingdom of God will be glorious in the days to come.
ili ufalme wa Mungu ukaweze kupanuka zaidi na hata kwenye siku zijazo, ili taifa la Kenya likaweze kuonyesha
And so that Kenya will feel the impact of the UCOC in Kenya.
katika ushirika huo.
May the Lord bless you.
Bwana wabariki sana.
May the Lord usher you in UCOC as you hear and make the decision.
Bwana akaweze kuwainua anapowaingiza mnaposikia hata uamuzi unaokuja.
Amen.
Bwana wabariki sana. Amen.
Yes.